Karibu sana mami, na umependeza sana.
Asante.
Yani you never disappoint when it comes to looking good.
Thank you so much.
Mhm.
Inaonekana mbele kidogo.
Mwaka jana kuna promise ulitoaga, ulikuwa ulifanya interview na Leonard, au sio eh?
Yeah.
Ukasema kwamba una plan ya kuwasaidia watu I mean, watoto wa kike ambao walipata ujauzito kwa shuleni, sasa wamerudi sasa mtaani.
Yeah.
Tumeishia wapi mamangu?
Hey, I've been doing that. Hey, nafanya hivyo na naendelea kufanya.
Mm. Mm.
Mwaka huu nimekuja na project tofauti tofauti kidogo, lakini lengo ni kuwasaidia mabinti ambao wanapitia mazingira magumu, either walishindwa kuendelea na shule au changamoto tu za kimaisha. Hata kama walimaliza shule, kuna changamoto mbalimbali za kimaisha ambao mabinti au wanawake tunakutana nayo kwenye harakati zetu za utafutaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona mimi nimepitia changamoto wakati nakuwa, so kuna namna moja au nyingine nimekuwa inspired kusaidia watu wengine, kwa sababu kidogo unachopata unashare na wenzio na Mungu anazidi kukubariki.
Yeah.
So project ipo, and this year kwa sababu tuna launch pia website ya shirika letu, kwa hiyo namaanisha vitu vitafanyika kwa ukubwa zaidi, na nitataka media za Dodoma pia ziwepo, zini support, tuone isiwe tu ya maneno, iwe ya vitendo.
Mm. Mm. Yeah. Tupo hapa. Mm. Mhm.
Ya, kwa hiyo mwaka huu it's more of actions than words.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Una mishe zako ambazo unazipiga pia, swala la ufugaji hapa tulikuwa tunazungumza na vitu kama hivyo, na alituzungumza kipindi kile pia wakati tunazungumza na Leonard.
Mm.
Nataka kujua umekuwa ukifanya vitu vingi sana at the same time, uko inspired na nani mpaka umekuwa ukifanya hivyo, au nini ambacho kinakusababisha mpaka unafanya vitu vingi at the same time?
Personally my journey kwenye maisha ndo imeni inspire, lakini nikiongelea kwa upande wa watu ambao wametangulia kufanya hivi vitu, napenda sana Shetta anavyomlea mtoto wake. Napenda sana na the way anavyoendesha organization yake, amekuwa akisaidia watu wengi.
Mm.
Apart from that, kwa wanawake napenda Mami Baby anachokifanya.
Mm.
Yeah, naona ana support wanamuziki, ana support na wanawake kwa ujumla. So ni mtu ambaye nikikaa nasema okay, I wanna do big kama wanavyofanya wao.
Yeah.
Ni watu ambao kila nikikaa kwa Bongo naona this is it. Kwa nje Rihanna, man.
Mhm.
Riri, she's been doing great. Naona ana promote kazi zake na anafanya muziki. Inawezekana ni ratiba tu na mambo unavyopangilia.
Mm. Yeah. Hasa kwenye interview ambayo nilifanya mimi na wewe ya mwisho kabisa ilikuwa ni kipindi cha Never Again, au sio eh? Na ukaniambia kwamba ni nyimbo ambayo kwa sababu umepitia maumivu ya mapenzi na vitu vingine.
Hapo
Umesha heal, yani ushapona, yani kwamba sasa hivi kwa sababu nikaona nikapita Insta ile lini nikaona nani kila ka comment shemeji.
hapo mimi nawasikiliza.
Nikasema so yeye tayari kasha move on, kaambia upande mwingine.
Hiyo kila hiyo je, ibidi aliwe. So ushemeji haufai ila haina noma.
Mm. Mm.
Nime move on, yeah. Alafu ile nyimbo niliandika 7 years ago. Miaka 7 iliyopita hiyo nyimbo ndo niliandikaga.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilipoamua, kwanza version ya kwanza ilikuwa imechangamka sana. Version ya pili ndo tukaifanya ikawa very slow.
Mm.
Yeah, mapenzi yanaendelea. Ukiniumiza leo nikipata mtu akanifuta ile machungu, gari lazima ifike mahala inapohusika. Yeah.
So are you dating?
Yes, I am.
Okay. Hongera sana.
Yeah.
Niko kwenye mahusiano ya moto sana.
Exactly.
Penzi limetaradadi.
Yaani wanasema she's very beautiful to be single.
Kabisa.
Mmoja nisingeamini kwamba you're single sasa.
Wananiachaje kwanza niwe single muda wote huo?
Exactly.
Kweli inawezekana.
Na moja ya tuseme labda episode ambayo ilifanikiwa kwenda mbali zaidi ilikuwa ni the time umefanya ile nikusaidia Professor J ambao ulifanya kama remix ambao wewe ndio uliplay kama msichana au kama Zubeda.
Professor J remix. Zubeda, yeah.
Kitu kilikuwa ni kikubwa sana, yani kwamba it was something very different, au sio eh? Nataka kujua ile pale ilikuweka kwenye position gani, yani the creativity ambayo uliweka pale kila kitu kwenye jamii in general.
I think hiyo ndo ilikuwa sababu kubwa ya watu kuniamini kwenye masuala ya kusaidia jamii, kwa sababu ya namna nilivyofikisha ujumbe.
Mhm.
Nilivaa husika ambao watu wengi walihisi kama ndo Zubeda mwenyewe anajibu, lakini mimi ni wimbo ambao nilikuwa naupenda na ufuatilia.
Mm.
Professor J ni bro wangu na ni msanii ambaye ameniinspire kwa asilimia kubwa sana kwenye mambo ya hip hop.
Mhm.
So inspiration, niliposikia ule nyimbo nikaona okay, nataka kuja na kitu cha tofauti. Ni kitu gani ambacho watu wengine hawajafanya ila kimeshawahi kufanywa na wahusika wenyewe na kilifika vizuri.
Mhm.
Nitakusaidia hii nyimbo ambayo ilifika kwa ukubwa sana kipindi inatoka, na mpaka sasa hivi ni nyimbo ambayo ukisikia bado inakupa hisia fulani.
Noma, yeah.
Kwa hiyo nikaona nipite na huu upepo ambao hauishi leo wala kesho, na mimi nifanye mambo yangu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ilinifungulia njia ya vitu vingi sana. Yeah.
Mhm.